إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى: وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. عباد الله، الله سبحانه وتعالى أرحم الراحمين ameturuzuku kwa neema nyingi sana mpaka kufikia kusema subhanahu wa ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkijaribu kudhibiti hesabu ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatieni hamwezi mkapata idadi yake. Na kama tunavyofahamu, neema yoyote hapana ilipotoka isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na hamuna nyinyi neema yoyote isipokuwa neema hiyo imetoka kwake subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku, wengi wetu ni wenye kuzikufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbak ladhu fadlin 'ala an-nas walakin akthara an-nas la yashkurun. Hakika Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadhila nyingi kwa watu, na wengi wa watu sio wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'rifuna ni'mat Allah thumma yunkirunaha wa aktharuhum al-kafirun. Wanazifahamu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni wenye kuzikataa, na wengi wao ni wenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasi ibadallah, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku inatakiwa umshukuru subhanahu wa ta'ala kwa moyo, na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi, na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha watu wa Daud wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali. I'malu ala Daud shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamuru watu hawa Wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali, na ni wachache katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii neema Muislamu anatakiwa amshukuru Mola wake subhanahu wa ta'ala, neema ya Uislamu. Wa huwa al-istislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha kwa tauhid. Wa tauhid huwa ifradu Allah bil ibada, na tauhidi ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wal ibada yaqulu Shaykh al-Islam huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'al adh-dhahira wal batina. Na ibada ni jina ambalo limekusanya kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na kukiridhia katika matendo na maneno yaliyo dhahir na yaliyofichikana. Kwa hiyo Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha, kujisalimisha kwa Allah subhanahu katika tauhid, walinqiyadu lahu bitaa, na kujidhalilisha kwake subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, walbara'atu min ashirki wa ahlihi, na kujitenga na shirk wa shirku. Yaqulu Shaykh al-Islam rahimahullah huwa tasfiyatu ghayru Allah billah fima huwa min khasa'is Allah. Shirki ni kumfanya sawa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamfanya sawa na Allah katika mambo yenye kumhusu Allah. Kwa hiyo Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha na kujidhalilisha kwake subhana kwa kumtii na kujitenga mbali na shirki na washirikina. Ibadallah, hii neema ya Uislamu wengi katika watu wanaichukulia kwamba ni neema sahali. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dini inayotambulika mbele yake ni dini ya Uislamu. ويقول الله سبحانه وتعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Na yoyote atakayefuata dini isiyokuwa ya Uislamu atapata hasara, na siku ya kiyama atakuwa ni miongoni mwa watu waliohasirika. Kwa nini Uislamu usio ni neema kubwa kwa Muislamu kuruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Uislamu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akinadi kuwa ameukamilisha kwetu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiteremsha hii aya kwa mtume wake alayhi salatu wasalam. Aya ni bishara nyingi. Kisha mtume alayhi salatu wasalam akiwasomea wasahaba wake na Waislamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikamilisha dini ya Uislamu na ametuchagulia kwamba Uislamu ndio dini iliyokuwa ya kweli. Kwa nini sio Uislamu? Ni neema kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أيها الناس عباد الله, ili uone kwamba hii dini ya Uislamu ni neema kubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuruzuku wewe ni kwa fadhila zake. Dini hii ya Uislamu, mitume ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatumiliza na hii dini ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwelezea mtume wake Nuh alayhi salatu wasalam anasema subhana, watlu alayhim naba Nuh Idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah wa ala Allahi tawakkalt. Ukiendelea utakutana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa umirtu an akuna minal muslimin. Nuhu alayhi salatu wasalam anawaambia watu wake, nimeamriwa kuwa katika Waislamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea nabii wake Ibrahimu alayhi salatu wasalam, waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yote ambaye atakayefuata mila isiyokuwa Nabii Ibrahim, mtu huyu atakuwa ameingiza nafsi yake katika upumbavu. Walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua mtume wake Ibrahimu alayhi salatu wasalam katika hii dunia, na kesho akhira atakuwa ni miongoni mwa watu wema. Idh qala lahu rabbuhu aslim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema pindi nilipomwambia silimu, qala aslamtu li rabbil alamin. Ibrahimu alayhi salatu wasalam akasema nimesilimu kwa Mola wa ulimwengu wote. Wawasa biha Ibrahimu bani, kisha Ibrahimu alayhi salatu wasalam akawahusia watoto wake, wa Yaqubu ya baniya inna Allah istafa lakum ad-din. Na Yakubu alayhi salatu wasalam akawahusia watoto wake ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, bali msife isipokuwa mfe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Ibadallah, Musa alayhi salatu wasalam anawaambia watu wake, waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, enyi watu wangu, ikiwa kweli mwamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwake yeye tegemeeni, ikiwa nyinyi kweli ni Waislamu wa kweli. Wachawi ambao waliamini pamoja na Musa baada ya kutubia, na Firaun akaahidi kuwaua, wachawi wanasema rabbana afriq alaina sabra watawaffana muslimin, ewe Mola wetu tumiminie sisi subra na tufishe katika Waislamu. Yusuf alayhi salatu wasalam wa huwa fi sijin, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akisema tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfishe katika Waislamu, naye ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malikati Saba Balqis anakuja kwa Suleiman, kisha anasema wa amantu ma Suleiman lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hii dini ya Uislamu ni neema kubwa ambayo Muislamu umeruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna aya nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akilielezea hili. Mtume alayhi salatu wasalam anaambiwa aseme qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kwa hii dini ya Uislamu ni neema kubwa, mitume wote waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala na wale walioamini pamoja na wao walikuwa na hii dini ya Uislamu. Nuhu alayhi salatu wasalam anatamani neema hii na akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwanaye awe katika dini ya Uislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Ibrahimu alayhi salatu wasalam alitamani neema hii apewe baba yake mzazi, ya abati Inni qad jaani min alilmi wama lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Lakini kwa hekima zake subhanahu wa ta'ala hakuweza kumpatia neema hii ya Uislamu, bali Mtume alayhi salatu wasalam anatamani neema hii ya Uislamu apatiwe ami yake Abi Talib, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ndugu yangu Muislamu, isome hii aya vizuri. Mtume alayhi salatu wasalam anatamani ami yake Abi Talib apewe neema ya Uislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamkatalia. Ayuha nas ibadallah, neema ya Uislamu, Muislamu kuwa katika neema hii ni neema kubwa, na si kwa fadhila zako, bali kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul Abu Muhammad Al-Barbahari rahimahullah, alhamdulillah alladhi hadana lilislam. Yaqul Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, qawluhu alhamdulillah alladhi hadana lilislam, alislamu akbaru ni'ma. Anasema Sheikh Al-Fawzan, Uislamu ni neema kuu, neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku. Kisha akaisoma aya katika suratul Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kisha akasema hafidhahu Allah ta'ala, fabilislami tammat ni'matu ala almuslimin, kwa Uislamu imetimia neema kwa Waislamu. Kisha akaisoma aya katika suratu Yunus, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Fadlullah huwa alislam. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Qul bifadlillah wa birahmatihi, na kwa rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma hiya alquran, rahma iliyokusudiwa kwenye hii aya ni Qur'ani. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwa ajili ya hayo furahini. Fabidhalika falyafrahu bilislami walqur'ani, kwa ajili hiyo furahini kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya Qur'ani. Ayuha nas ibadallah, neema ya Uislamu ni neema kubwa. Wewe kuruzukiwa katika dini ya Uislamu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi na ni vigogo, lakini hawajaruzukiwa neema hii kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaruzukiwa wewe ndugu yangu Muislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.